Hali gani mtazamaji wa KM Media 5, tupo stendi ya mabasi ya mkoa wa Dodoma almaarufu kama 88. Leo tupo hapa KM Media 5 kwa lengo la kutaka kuongea kwa sababu tumeona serikali ikitia nguvu kwenye upande wa ufanisi wa usafirishaji, ikitia pale nguvu kwa lengo la kurahisisha mambo haya, lakini tukasema kwamba si vyema kufika Dodoma bila kufika 88 na kupiga story na wanaharakati. Tumeongea na wafanyabiashara, lakini vile vile tutaongea na baadhi ya watu wanaofanya kazi ndani ya stendi hii kwamba nini kinachotokea, kwa sababu wanasema kwamba SGR imekuja na revolution ambayo kubwa, inapokea watu wengi na vile vile ni treni ambayo inayotumia umeme na yani treni ya mwendokasi ambayo inachukua watu wengi sana, hasa wafanyabiashara, lakini na watu ambao wenye kwenda maeneo mbalimbali kwa uharaka zaidi. Bana, mambo vipi?
Safi baza, kwema.
Uko poa? Njoo tupoe hapa. Uko poa?
Niko poa.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Peter Tadei.
Peter Tadei.
Tadei. Eh,
Peter Tadei, wewe ni mtu wa asili ya wapi?
wa Dodoma.
Yaani wewe ni mzao wa Dodoma.
Mzao wa Dodoma eh.
Umekuja kwenye stendi hii kufanya kazi kwa muda gani?
Na zaidi ya miaka 4.
Upo na zaidi ya miaka 4. Unajua treni ya SGR?
Eh, nimesikia bado sijafika kuishuhudia.
Kweli?
Eh, kweli.
Mbona kama unaongea umepoa? Sio niko hapa. Mbona kama umeongea umepoa poa hivi?
Hamna.
Uko fiti?
Niko poa kabisa.
Wewe timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Simba.
Yeah.
Ndio maana umepoa.
Ah, hamna.
Wewe shabiki wa Simba ndio maana umepoa?
Ah, ndio maana sijapoa kama kivile, ndio maana nasikiliza.
Eh? Haimaanishi kwamba kufanya misimu ambayo iliyopita kufanyika vibaya, lakini kuna matarajio ya tarehe 8. Tarehe 8 umejipangaje?
Eh, tarehe 8 fresh.
Eh?
Tarehe 8 fresh nasikilizia pilau lipikwe.
Uzi unao? Kiti mpya 2024 mpaka 25.
Eh, tutachukuliwa huo uzi mpya.
Au sio?
Eh, bila wasiwasi.
Mwinuko wa mpira hasa mkiwa wenyewe katika shughuli zenu za stendi hapa ukoje?
Shughuli zetu mnuko wa mpira mbona uko vizuri tu, mashabiki tuko poa.
Wote wa Simba na Yanga.
Eh, tuko fresh.
Simba na Yanga pia.
Na Yanga pia.
Haimaanishi kwamba unaona mimi mwana Yanga, hapana. Mimi nini? Yaani mimi nataka nitende haki, sipo Yanga wala Simba, lakini unaposema Yanga huwezi kusema, unaposema Simba huwezi kuzungumzia kuiacha kusema Yanga.
Eh, uhakika kwa mashabiki wa Simba na Yanga tuko poa na maana.
Eh bana, mimi nataka niulize kitu kimoja kwamba kuna utofauti gani kati ya treni ya SGR ya mwendokasi na mabasi ya kwenda mikoani sehemu tofauti tofauti?
Ah, una utofauti maana ile ni treni, hili ni basi. Kwa tofauti wake bei ya nauli pamoja na treni ya kusafirisha. Maana bei
Kwa mfano kama bei ya SGR kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma 40,000 economy, yani hiyo ndio level ambayo ya kawaida tu Mtanzania kawaida anaweza kai afford. Treni, I mean basi zikoje?
Kwa treni 40,000 inalipa sana, maana ni muda mchache, haufikirii kama utakaa muda mrefu mpaka kufika.
Unatoka Dar saa 12 unafika huku saa 3:30.
Saa 3:30.
3 hours on time.
Msosi nyumbani.
Kwenye treni pia kuna msosi, kuna kila kitu, full AC mzee, ufungue kioo.
Basi kama vyote viko poa, hamna shida. Tunaangalia kufika tu mapema, mambo mengine yakashughulika.
Biashara nyinyi sasa ya upande wa mabasi ikoje?
Mapande wa biashara kwa upande wa mabasi ndo kama vile wenye makampuni makubwa wanaendelea kwa nini hali tete.
Hali tete. Kwa nini hali tete?
Sababu treni imechukua abiria ni wengi sana. Maana upande wa mabasi walikuwa wanategemea nanili abiria wao wa treni.
Kwa abiria watu wa mabasi walikuwa wanategemea asilimia kubwa kwamba abiria ambao hao wao wanaenda sasa hivi wanapanda kwenye treni.
Wanaenda wanapanda kwenye treni. Maana kutoka mkoa unakotoka lazima wakutane na basi. Popote pale wanapokutana nayo lazima wakwe pipa waondoke. Sasa hivi treni ilivyokuja ndio maana imewapola abiria wengi kutokana na usafirishaji ule wa haraka sana.
Stendi imepoa sana.
Stendi imepoa kabisa sana.
Kwa SGR
Na sisi pia tunakaa mara mpaka usiku ndio tunajua mazingira hayo.
Nyinyi biashara kama nyinyi watu ambao mnabeba mizigo pia na watu ambao wanafanya kazi ndani kwenye stendi, mnaonaje? Yaani upande wenu sasa maisha yenu mmejitathmini vipi au mnafanyaje kwa ajili ya kwa maisha yaendelee?
Kwa tathmini nyingine inakuja kwa kazi zetu kama hivi, utoaji wa mizigo nje ishakuwa ni mchache. Unaona? Sababu ukifanya kazi mchana mpaka jioni inabidi tena uunge usiku ndio upate hata na kipato kidogo.
Kwa lazima ujiongeze.
Ujiongeze.
Bana, mimi nataka niseme kitu kimoja. Wewe kama mkazi wa Dodoma lakini vile vile ni mzao wa Dodoma, maisha ya Dodoma, ushafika Dar?
Eh, nishawahi kufika.
Unaonaje maisha ya Dar na Dodoma?
Maisha ya Dar mwanzoni yalikuwa mazuri, lakini sasa hivi maisha ya Dar na bora na Dodoma ishakuwa kama Dar vile.
Yaani Dodoma kama Dar.
Sasa hivi kama Dar.
Kwa sababu gani? Dar sio burudani.
Dar ni burudani, lakini kwa biashara nyingi, maana Dodoma ndio biashara sasa hivi inatembea.
Uone kama Dodoma kwa sababu ya uwekezaji wa amini, serikali imewekeza sana kwa sababu ni mji mkuu na pia ofisi nyingi za kiserikali zipo Dodoma.
Ndio maana Dodoma sasa hivi ipo kama Dar. Serikali ukienda huko Mtumba site Vile vile huwezi tathmini kwambia nikapange Dar es Salaam, bora tu upange Dodoma uone maisha yanapokwenda.
Kwa nini Dodoma na baadhi ya maeneo ni gharama sana kupangisha?
Tokana na uhamiaji ulivyohamishiwa huku, ndio maana sasa hivi vyumba vyenyewe vishakuwa gharama. Zamani ilikuwa vyumba shilingi 30, 20 mpaka 10 na cha kawaida. Lakini sasa hivi vyumba tu hapo kigusa vyumba 50, 40. Unaona?
Maeneo ya huku, yani vyumba
Karibu karibu kama maeneo ya Nzuguni hapa.
viwanja napo inakuwaje?
Viwanja sasa hivi umesimamia kuanzia milioni 3, milioni 4 na kuendelea.
Hivyo ndo vya kawaida,
Kawaida vya kupimiwa.
yani ambavyo zamani ilikuwa labda bei che,
Zamani ilikuwa bei cheo unaweza kupata milioni 1, hata ukiwa na 800,000 unaweza kupata 700,000 unapata, 3 unapata, unapimiwa hata cha kujenga vyumba viwili na sebule unakuwa uhakika.
Lakini sasa hivi ni tofauti.
Sasa hivi ni tofauti kabisa.
Mambo dada,
Fresh kama kaa.
uko poa? Wewe ni mfanyabiashara?
Of course, yeah.
E bana, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi. Tumeona kuna treni ya SGR na treni ya SGR inatoka Dar es Salaam kuja Dodoma, Dodoma kwenda Dar es Salaam na maeneo mengine kama vile Dar es Salaam Morogoro. Tumeona mwitikio ni mkubwa sana. Mbona tumeona kuna uzorotaji fulani hivi, sio spidi kama ile ambayo tumezoea kwamba stendi ya nane nane ya mabasi watu tarukuki, sio kama vile mabasi machache kuelekea Dar es Salaam na maeneo mengine. Kwa nini mwitikio unakuwa tofauti?
Kwa sababu sasa hivi yani, kwanza biashara sasa hivi ni ngumu kwa sababu ya hiyo treni ya umeme. Abiria wamepungua stendi, then kuna magari ambayo yanapaki nje hayaingii ndani, so hela hamna sasa hivi, na hiyo reli ndio imekuja kuharibu michongo.
Imekuja kuharibu, imekuja kuongeza?
Yaani imekuja kuharibu kwa sababu abiria sasa hivi wengi wanakimbilia nje, wanajua tukienda kufanya wasiwasi wafanya biashara, wanajua tukienda Dar chapo tunawahi kurudi, yani wanaenda siku hiyo na kugeuka siku hiyo, tofauti na wakipanda magari.
Kwako wewe inakuathiri vipi kama mfanyabiashara wa hapa stendi ya nane nane?
Mi inaniathiri sasa hivi biashara ngumu, abiria hamna, changamoto upataji wa pesa. Kwa hiyo tushazoea abiria wakija hapa ndo wakikesha wakiwa wanalala humu.
Humu wote pana watu panajaa, watu wanakesha, wanalala nini, vurugu mai.
Ya, kuna abiria waga wanalala ambao wanadamka na magari ya asubuhi. So sasa hivi hamna abiria anayelala. Changamoto ipo kwa abiria, upatikanaji wa hela ni mchache sasa hivi.
Wewe umejipangaje sasa kulingana na mazingira kama hivyo? Ushaona biashara upepo umeenda tofauti, kama mfanyabiashara mdogo mdogo wa upande wa stendi ya nane nane unajipangaje? Unaenda kwenye SGR
Hamna, tutakomaa hivi hivi kibishi ili mradi siku ya tutapambana hivi hivi.
mmoja mmoja, lakini unaonaje wale watu ambao wanaopokea watu kwenye upande wa wanasema mawinga kwa upande wa nini, upande wa mabasi ule mwitikio unaonaje, na wenye mabasi wenyewe unaonaje upepo wao?
Kwenye mabasi wenyewe sasa hivi ni changamoto kupata abiria. Abiria ni mmoja mmoja, hadi wanafanya kuchenchana kuhusu abiria. Ukimpata abiria mmoja kwa siku inabidi ushukuru Mungu.
Yaani ni mziki,
Yaani unaweza ukaondoka patupu hapa,
yaani basi limeondoka empty, unajaza njiani.
unajazia njiani eh. Yaani magari yanaweza kaondoka, magari asubuhi, mtu gari linaweza kaondoka na abiria 10, 7.
7 8 8 stendi ya mkoa,
Ah, nane ndio hapa hapa stendi yetu hii yanajazia njiani,
yaani sio kama inatoka kama ilivyo watu wanalala stendi nini vile zile zibali zamani zote zimeisha.
sio kama zamani. Sasa hivi abiria ni wachache, ni wadogo mno, na magari sasa hivi hayakeshi stendi, yanakuja yanapakiza usiku, tripu za Mwanza. Kuna gari linaondoka saa 12, gari linaondoka saa 2. Kwa abiria hamna sasa hivi, biashara ni changamoto.
Wewe biashara yako unaionaje kwenye upande wa kama sasa Mtanzania tunazungumzia kwa Dodoma kwa ujumla. Dodoma maisha yakoje kwa wewe Mtanzania? Wewe unaishi wapi na Dodoma?
Dodoma mi naishi Nzuguni.
Mzunguni.
Nzuguni.
Nzuguni.
Yeah.
Okay? Mzuguni maisha yakoje?
Changamoto hivyo hivyo, ili mradi siku zinaenda, so iko hivyo.
Uko single au unapo na shemeji?
Oh my God. Oh.
Uko single, jimbo lipo wazi au
Hamna, mi niko single.
uko single?
I'm single, yeah.
Unaweza ngarusha kete.
Hapana.
Kwa nini sasa? Si upo single? Si single
Oh, hata kama sitaki kuolewa, sitaki.
kabisa.
Sitaki.
Kwa nini hutaki mahusiano kwa sasa hivi?
Amna, sitaki cause na mtoto. Sio kwa sitaki
Kuwa na mtoto na kuwa na mahusiano ni vitu viwili tofauti. Sasa kwa nini hutaki kuwa na mahusiano?
Mimi sitaki kuwa na mahusiano cause wanaume wote ni waongo. Yaani nimejiwekea hivyo, mwanaume ukweli ni babangu mzazi peke yake.
Mimi mkweli. Mimi hapa ni mkweli. Achana na baba yako mzazi, mimi ni mkweli.
Hapana.
Kitu gani ambacho kinakufanya mpaka wanaume wote waongo? Kitu gani ambacho hutosahau, yani unasema da, hichi kitu hichi wanaume wote ni wale wale?
Ah, vipo vingi lakini
Kimoja the best ambacho hutoweza kukisahau.
Oh, wanaume ni waongo tu. Waongo.
Wewe unahisi kama baba watoto labda ndio maana amekudamage mpaka unasema wote ni waongo.
Hamna, afu yeye hakuniacha ila mimi ndo nimemwacha kwa ajili ya vitendo vyake, ndio maana nasema wanaume ni waongo.
Kwa hiyo umepiga chini.
Yeah.
Basi mimi nipo tayari kupokea jibu. Eh?
Hapana.
Haya bwana, mimi nashukuru sana kuongea nawe.
Okay.
KM Media 5 tumefika hapa, tumeona kweli kuna uzoroto, mpokeo wa mabasi kama zamani umekuwa ni tofauti. Stendi imedorora, watu wanakimbilia SGR, a lot of people they are showing up kwenye stendi ya SGR Dodoma, makao makuu ya SGR kuelekea sehemu tofauti tofauti, Morogoro, Dar es Salaam. Ni hivyo. Mimi basi nikwambia kitu kimoja, nikushukuru sana, endelea kukaa na sisi KM Media 5, tunaendelea kuhabarisha. Ingia Instagram pale, andika KM_media5.